Akae kiyeye. Na jambo la pili, mara nyingi sisi ndoa zetu tunazitupa Kadzo. Kuna dini, ukiwa kwenye dini umeweka dini mbele kabisa. Wewe kabla hujaolewa, kuna dua za kuomba ndio nyumba yenu iwe na neema na isiingiliwe na husda na visirani vingi. Hiyo sisi hatuna. Unaolewa mbio mbio, ushava ile nguo nyeupe, unakwenda wapi? Kwanza rudi, dini iwe imejaa kwenye kifua chako. Na kila leo tunaambiwa katika dini, ukiwa na jambo lizito kama sisi Waislamu, naambiwa swali rakaa mbili, umuulize Mungu, je, nimepata hili na hili? Kama linatoka kwako nitakubali, na kama linatoka kwa wivu, kwa hasad, Mungu niondolee. Unapata mtu tu anabadilika. Ushaona mwanaume mwenye vituko vingi sana, lakini wewe kila leo unapiga magoti unamlilia Mungu, hufikiri kujitoa uhai. Maanake ukisema kujitoa uhai tayari umejenga chuki na Mungu, kwa sababu ya kukuleta duniani wewe ujitoe uhai. Alikuleta duniani uishi, uangalie mume wako, uangalie jamii yako. Kwa hivyo mara nyingi mimi nasema wakati hakuna shida haina mwisho, wala shida haina dawa. Wewe kitendo kama kile kikitokea, rudi kwa Mungu wako, piga magoti, zungumza na Mungu wako na badilisha timetable yako. Sema nimefanya mambo kadhaa kadhaa kadhaa, labda kumridhisha huu mtoto wa kiume, hebu nijaribu mbinu ingine.
Haya.
Itakuwa suluhu kujitoa uhai, kwa sababu ukijitoa uhai hata kupenda ukienda mbele huko uko chini, mtoto wako atakuwa na shida kila leo, anakulani, anasema kama mamangu akufanya kitendo kama hiki, ningekuwa naye, ningekuwa na mtetezi, na mtetezi ni mama. Kwa hivyo wewe unaamini upotee wewe, uache mtoto wako, uache mume. Waume ukijua namna kwenda nao Kadzo, wana wivu sana na roho zao ni dhaifu sana sana. Badilika.
Haya.
Sema huu mume akija ndani ya nyumba, labda alikuwa nikuta mapoti yako wapi, sijui nini ziko, labda hebu nigeuke sasa, nijichanganishe. Akija niwe nimeng'ara, akija kuta chai nimemwandalia, akija kuta mapochopocho, hata hatapata time ya kutokataka na kwenda kuzurura zurura wala kupenda mtu mwingine. Kadzo.
Mama, kuna swali.